Wazee wa busara tuliobakiwa nao kwenye taifa hili la Tanzania, wazee wa busara tuliobakiwa nao wenye uzalendo na hili taifa ni wachache sana, na mmojawapo ni huyu hapa,
Askari wale wakaniona,
mzee wetu wa maana kabisa, mzee Warioba.
wote wawili wakapiga saluti, yaani mmoja akatoa ishara tusimame. Kwa hiyo nikamwambia dereva wangu tunapiga kona pale, tafute mahali apark. Kwa wale wanaofahamu mahali pale St. Peters, ukipiga kona ile unaingia Haile Selassie. Pembeni pale kuna watu wanafanya kazi ya kuuza maua. Kwa hiyo tukaenda tukapiga tukasimama pale. Wala askari wote wawili wameacha kuongoza magari, wamekimbia, wamekuja kwangu pale. Wamefika, wamepiga saluti, wamenisalimu na bila hata kuchelewa wakasema, mzee, tunashukuru tumekuona, tunaomba msaada wenu nyinyi wazee. Nasema wakati wote huu tulikuwa tunafanya kazi bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa kabila, lakini sasa siasa imetugawa, imetugawa sana, tunafanya kazi kwa mazingira magumu. Sasa tunaomba msaidie ili hali irudi kama ilivyokuwa wakati wenu. Na wanazungumza ndani ya gari na dereva wangu na msaidizi wangu, na pembeni pale kuna watu wanauza maua, wote wanasikia. Yaani ilinitisha kwamba askari hawa wanaona wamepata nafasi ile bila hata kujali nani anasikia. Wamesema hivyo. Nilipokuja nilimwambia mama, nikasema mama, nimeogopa sana. Ukisikia kuna mgawanyiko katika chombo kinachotulinda unakuwa na